Mhudumu wetu wa leo kutoka Kukukuku anaitwa Margaret. Ni sura mpya kabisa ambayo hujawahi kuiona, au niseme mgongo mpya kwa sababu mara nyingi haumuoni sura yake. Kutoka Kukukuku, na ameshatuwekea mezani mimi na mgeni wangu. Hii inaitwa Jogoo, ya kwangu ni ya maembe, ya mgeni wangu kabla sijamuintroduce yeye anakunywa ya strawberry. Bei yake ni shilingi 10,000 tu. Ukienda bandani pale Mlimani City utapewa wewe pamoja na unaowapenda na kuwajali. Mimi naitwa Salama, unaangalia SalamaNa unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram ama Facebook, na kama unatusikiliza kupitia podcast basi wewe ni mnyama sana. Kama unaangalia kupitia television, big up kwa watu wote nyumbani ambao wamekubali kukuachia remote control. Karibu sana kwa lisaa hili, tutakuwa tunazungumza na washikaji ambao wanatu inspire au ambao tumekuwa tukiwaona kila siku lakini hatujui mawili matatu juu yao. Na leo ni mshikaji wangu ambaye nimemfahamu miaka ya nyuma hivi, nilimfahamu kupitia rafiki, kumsikia tu, baadaye nikakutana naye, and then miaka hivi karibuni amenionyesha kipaji chake cha kufanya kazi ambayo zamani ilikuwa ikifanywa na watu kutoka nje. Hii ni Salama na Sniper. Vipi?
Poa, how are you doing?
I'm okay man. Na wewe?
Fresh kabisa, can't complain.
Congratulations kwanza kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Thank you very much.
Naamini katika watu ambao wamebadilisha game nzima, okay, ya burudani hapa, we ni mmoja wapo. So hongera sana.
Thank you very much. I feel very blessed.
Au sio eh? Jina lako nani? Mimi najua Sniper Montana, lakini najua hilo sio jina ambalo baba na mama walikupa.
Absolutely. Mimi naitwa Omar, Omar Amur.
Unazungumziaje wapenzi au mapartner ambao wanaweza kusababisha usiendelee, usiweze kuishi ndoto zako kwa sababu ya wivu? Unadhani kwamba mapenzi yakiwa kama hivyo, kwa sababu sometimes ni mapenzi, unajua Sniper, eh? Sio kwamba mtu hakutakii mema, lakini inakuwa kwamba bwana, mimi nampenda huyu mtu sana kiasi kwamba yani hapa anapoenda mimi nipo.
Mimi nadhani kwanza, yeah, I mean, people have to set foundations. I mean, I believe on a very concrete foundation. Unajua ukitaka kujenga nyumba ikakaa miaka mingi, lazima iwe na msingi mzuri. Mostly nadhani katika mahusiano, in relationships, one or the other anakuwa labda ndo catalyst of change. So there is a pro change or a negative change. So there are times that you just have to listen to your partner, irregardless hupendi au unapenda. But there are times that you have to step foot and put
Nukta.
nukta bana, you know what, I think this is for the benefit, you like it or not, lakini I think I'm going to go for it as a go-getter. Na inapokuja sasa katika masuala ya maendeleo, hiyo inakuwa changamoto kubwa sana. Because unaweza kukuta sometimes kuna mtu mwingine mmetoka mbali and then mmoja anafanya maendeleo makubwa kuliko mwingine, mmoja Mwenyezi Mungu amembless tu. Lakini kama mko katika mahusiano, I believe you guys are partners. Sawa, you guys have to share, you guys have to talk, you guys have to communicate. Na katika vitu vingi sana katika mahusiano inakuwaga ni kwenye communication, usiri na nini na vitu kama hivyo, ambavyo sasa it makes you think kwamba what is my partner doing? Kama he's in the office, office kweli vikao mpaka saa 6 usiku, really haiwezekani. Ruru mtu katimba ofisini, kumbe kweli, we as creative minds, we need time, we need ample time, spacious time. Sometimes we spend ridiculous hours trying to think on how we can change and innovate the whole culture. Sawa. I cannot do that at home. Sawa. Lazima nikae kwenye environment ambayo nazungukwa na watu ambao wananipa, they give me that comfort zone, they give me that creative space, and they challenge me as well. Unaelewa? So I feel kwamba lazima watu mwekeane, you guys have to be, muwe na space zenu za misingi labda ya kazi, lakini pia mkiwa nyumbani lazima mmoja wenu kwanza awe chini zaidi ya mwenzake when need be. Sawa, and wekeni misingi ambayo if there is anything ambacho mnakiona ndo chachu ya matatizo, try and rectify. I believe you can try and rectify in the most smartest manner. Hata sometimes kwa kujiona tu, kwa kumfanya tu mpenzi wako afurahi, wewe basi unamkubalia.
Family life.
Family lie. And ukiona sasa imekuwa too much, I mean, there's a problem. There's a very big problem. Sababu unajua kwenye mapenzi kuna wivu na vitu kama hivyo.
Na ni hivyo, ni vitu ambavyo havikwepeki, they've been there for years.
Ushawahi kujisikia hivyo? Ushawahi kujisikia kwamba unaletewa wivu kiasi kwamba inakutoa kwenye reli zako?
Maybe sometimes, maybe sometimes. Na I think maybe kwa sababu sometimes labda kwa sababu ya kazi zetu, because you might be, when you have a big project, unakuta kwamba you might be spending more time katika kazi and then you spend less time na family. Unaona, sasa vitu kama vile, unajua, sometimes vinakuwa vinaleta, vinaweza vikaleta wivu au inawezekana hata sio wivu, lakini ni mapenzi. Unajua, akizidi sometimes you just want to be with someone. Unajua, afu kama mtu ambaye ushazoeana naye, mimi mke wangu, I think she's my friend, sawa, ni mtu ambaye takaa naye, tapiga naye story, tacheka na nini. Sasa when you're not around, sawa, you feel lonely. So sometimes namuelewa na nadhani ananielewa sana na kuruhusu na kuniacha pia niweze kufanya kitu ambacho nachokipenda, because she knows that's my passion. And she knows what it reciprocates to us as a family. So at times anaweza akakasirika, lakini akaja akarealize, na mi natafuta njia zangu tu kuweza kumfanya realize kwamba, you know what, we are doing this for us.
Sawa sawa.
Yeah.